Mimi nimeiona na lazima hili tulizungumze, wanayanga lazima tuzungumze.
Ah, umeiona. Eh.
Kwa nini Simba wamposti Engineer Hersi?
Kwani ni yeye?
Kama wanamtaka Engineer Hersi watuambie.
Ni yeye yule?
Kwa nini? Yes, yule ni Engineer Hersi, nani asiyemjua? Na tena hiyo kodi wasitufiche.
Ah. Eh.
Sisi tunajua watu wa kuzama fronti.
Eh. Eh.
Umenielewa? Na mimi nimeshapenyezewa.
Eh.
Mimi ni mtu wa kuzama fronti.
Eh.
Wanayeenda kumposti saa moja ni Soa ambaye wamepewa bure kutoka Singida Black Stars. Soa alishasema baba yangu ni Engineer Hersi. Ndio maana pale ameandika baba.
Eh.
Wanamficha nani? Kwa nini?
Sasa ile si ya baba.
Baba sasa ndio maana nakwambia wale wamekwepesha tu, ni namna kumkwepa kwamba wasionekane wanamposti Engineer Hersi.
Eh. Eh.
Yule ni Engineer Hersi na lazima wafika sehemu watushukuru kama wana Yanga.
Sasa ile ya baba wewe unataka kusema ni nini maana yake?
Ila wameondoa inabaki nini?
Inakuwa
Ondoa inabaki nini?
ukiondoa a baba.
Ehe. Sasa babake nani? Babake nani anaenda kutambulishwa saa moja? Babake nani? Si Soa.
Kwani sio babake ni nani?
Ni Engineer Hersi ndio aliyemleta hapa.
Ah. Kumbe.
Sasa Simba kwa nini watu waje watuambie wamemposti Engineer Hersi kwenye peji yao kwa sababu gani?
Eh.
Na picha iko wazi pale.
Eh.
Watuambie Simba kwa nini wamemposti Engineer Hersi? Kwa misingi ipi? Kwa nini wasingemposti tu mchezaji moja kwa moja?
Sasa lakini pale si mimi nimeona pia kuna picha ya Mohamed Dewji.
Mwanzo imeanza nani? Mwanzo imeanza nani? Nani wameanza naye pale? Wanatuona sisi vipi? Kwa nini kila siku alikuwa anamkaa anamchafua Engineer Hersi? Wao sijui nini na nini, kikaenda karudi mambo mengi, utafikiri bado leo wanamposti Engineer Hersi.
Ni kama imekuuma hivi Uchebe.
Kwamba wanamdharau, ngoja.
Eh.
Yaani kama kejeli wanataka kutumia kwa Engineer Hersi. Umenielewa?
Eh.
Yule ni engineer.
Lakini
Wamshukuru kwanza, watushukuru sisi wana Yanga kuwa na rais wa mpira. Umenielewa? Kuwa na rais wa mpira, bila Engineer Hersi leo wasingempata Soa kirahisi hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo Simba waje watuambie kwa nini wametumia picha ya Engineer Hersi kwenye peji yao.
Okay.
Wanatumia picha ya Engineer Hersi kutafuta mashabiki na wadau, yani kwamba watu wa follow wao. Kwa nini wametumia picha ya Engineer Hersi?
Lakini Uchebe ukizungumza kwamba wadau, unaona kama wao peji yao ni kubwa hivi.
Peji yao kubwa leo ndo wanakuuza ili waonekane Engineer Hersi yupo mle.
Lakini sababu watu wanapiga mahesabu, wanaangalia kwa mfano mchezaji wao walomtambulisha Rushine yule, wanasema ana like nyingi kuliko Balakonte.
Like sio hoja, umenielewa? Kitu kinachomata ni namna gani wewe umeitumia peji yako. Umenielewa? Leo hii tunapokuja kuzungumza Engineer Hersi, hakuna mtu asiyejua ubora wa Engineer Hersi. Umenielewa? Leo anavyoonekana kwenye peji ya Simba, sisi wanayanga tunajisikiaje? Sisi wanayanga tunajisikiaje? Kwa nini wampost Engineer Hersi kwenye peji yao?
Yaani hicho ndicho kinachokukwaza hicho.
Mimi kinachoniuliza maswali, kwa nini wampost Engineer Hersi kwenye peji yao?
Lakini una uhakika gani kama ni yeye?
Ni yeye, nani asiyejua wewe jamani kwamba mimi ni kipofu? Mimi ni kipofu, nimeshindwa kumjua huyu Engineer Hersi na shati lake la kabisa jeupe nishindwa kumjua. Mimi Uchebe Yanga nimeshindwa kumjua. Hii si sawa. Wana Simba watuambie, mimi hicho kitu kama Uchebe Yanga sijakipenda na sikipendi.
Na ukipendi.
Na pia Engineer Hersi tunaomba baba uje tuambie kwa nini umepostiwa kwenye peji ya Simba.
Ah, sasa hisi haya kama ni yeye kweli, manake si mwenyekiti wa vilabu anaruhusiwa kupostia kokote.
Watuambie, wangeandika pale kuliko kuweka kejeli za kwamba baba.
Sasa hawajaandika kwa sababu sio yeye.
Make ile kama ni kutucheka sisi. Umenielewa? Kutucheka sisi wana Yanga. Sasa sisi tunasema hivi, Simba watumie fan base nyingine ya kuposti vitu vingine vyovyote. Umenielewa? Lakini kutumia kiongozi wetu kwenye peji yao ni makosa.
Haya. Usajili wao umeona lakini mpaka sasa hivi.
Usajili wao wa kawaida.
Ah, Uchebe.
Usajili wao wa kawaida, ndio maana leo wanaamua kutumia hadi picha za kiongozi wa Yanga ili wakuuze kuonekana usajili wao umechangamka.
Kile chuma Rushine The Rock hujakiona?
Wewe Rushine ni nani? Ameburuguzwa pale akiwa Mamelodi, anageuzwa tu na mastreka.
Okay. Okay.
Umenielewa? Sasa leo anakuja kukutana na Pacome Zouzoua. Umenielewa? Clement Mzize, Lashine Kohuma atatoboa yule jamaa. Hafu pili wamemtambulisha mchezaji. Ndugu yangu, leo tunaenda kuonekana ligi yenye wachezaji wenye vikuku wenye kipua kipini. Inakuja. Inakuja ligi inakuwaje?
Bwana Uchebe, kuna mtu anakuita kule.
Ligi inakuwaje?
Anasema sio kanipiga ngumi yule kule anakuita yule kule.
Nani yani yupi?
Yule kule yule. Yule.
Yupi?
Bana mimi naviona hapo Uchebe akawi kunipiga ngumi huyo. Maana anaongea kwa hisia sana yani. Oh, kawi kunipiga ngumi huyo Uchebe.
Si mimi, ngoja nikwambie mwandishi, unajua kuna vitu lazima tuzungumze ukweli. Nyinyi waandishi lazima mpate maswali ya kuhoji.
Simba why mmemposti Engineer Hersi kwenye peji yenu wakati huo, wakati wa usajili? Kwa nini mnakaa kimya waandishi muda mwingine?
Kwani yule
Unajua mwandishi, unajua sometimes ngoja bwana mwandishi.
ngoja. Kwani yule ni yeye? Wewe unaona gani kama ni yeye lakini
Yule picha nani? Wewe ulivyoangalia pale picha nani? Niambie kiongozi gani unayemjua kwenye ile picha? Kama sio Engineer Hersi, nani unamjua unamwona pale?
pale. Nimeona ile picha afu nimeona na modeli.
Nani ile picha ya nani? Tuambie.
Inakuja kama hiji.
Ya nani inakuja kama hiji kivipi? Niambie ni nani?
Eh bwana.
Sasa kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao ni mgumu mno. Msimu ujao kuna bato ya makocha kwanza wakubwa wako mjini hapa wakafanya usajili. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachokueleza ndio hicho kwamba Simba kwa upande wa Che Malone kuondoka ni sawa sawa kuondoka, lakini wangefanya assessment ya kutosha, huyu tunayemchukua kweli anakuwa ni placement kweli? Umeelewa vizuri?
Umeona?
Kwa mawazo wao, kwa uwezo wao, Simba bado anaendelea kuteseka eneo lile.
Wanakuambia inawauma je.
Hivi yule anakuwa South Africa pale. Huku na Pacome. Huku na Ekwa. Huku na Celestine nani sijui wapi. Eh? Una watu ambao wanakutisha kija kwako. Yule atakaa yule. Dirisha dogo anaondoka.
Anaondoka.
Dirisha dogo anaondoka.
Kinachomuondoa.
Hataweza kuhimili Yanga.
Kwa nini?
Maana nchi hii unasajili kwanza, kipimo cha nchi zote, cha timu zote za hapa ni Yanga Afrika.
Wewe unasajili kwa sababu ya kuiangalia Yanga kwanza.
Wewe unataka usajili Yanga, sajili na kasajili nani? Ndio usajili. Huwezi kusajili wewe kwa sababu eti Yanga, ndio maana wanasubiri Yanga amalize waanze kutangaza wao. Sisi tushamaliza muda mrefu.
Bora kusema Simba wanasajili, wanaangalia wachezaji hao, je, watafiti kwa Yanga kweli?
Na ndio maana mabaki wanataka wao mabaki. Yanga anasajili mapema kabla ya msimu. Msimu unaanza, yeye anaanza kutengeneza mazingira ya kusajili. Hawa msimu umekwisha ndio watafuta wachezaji. Hiyo itawakosti. Kwa hiyo vilabu vyote mnaviona hivyo, kwanza wanasubiri Yanga amalize. Alafu wao nani kabakishwa, nani kaachwa ili iwasaidie. Hatuwezi. Kwa hiyo hilo peke yake itakuwa ni pigo msimu ujao kuonesha kwamba Yanga bingwa tena.
Hiyo umeiona tayari.
Hiyo Yanga bingwa tena, haina mjadala. Umeona bwana Mu?
Lakini kikosi bado wanaendelea kujenga, ndo wameanza hivi.
Waendelee kujenga na kila msimu wanajenga timu yao.
Na vyuma vinaendelea kushuka.
Watashusha vyuma chakavu. Sio kila chuma kinafanya kazi. Kuna vyuma na vyuma chakavu.
Kumbe.
Sasa wao waendelee kushusha vyuma chakavu, sisi tunaweka chuma OG. Na ndio maana tuna malengo ya kuchukua ubingwa wetu au kufika sehemu mbali katika Afrika.
Vyuma.
Umeelewa? Kwa hiyo hatuna sababu ya kufikia Simba anasajili nani. Kwa hiyo tunaja kuangalia sisi hao. Sisi hatuangalii mambo ya nyuma tena huko.
Amwangalie.
Sisi hatuna huko tena.
Mnaangalia?
Leo hii Simba anakuambia anataka afike sijui nusu finali sijui. Sawa. Sisi tunachowaza zaidi ya finali. Huwezi kufika malengo yako kama mchezaji wako unaokotokota. Labda mchezaji anakuja kwako kufanya kazi yako, uhakikishe umemchunguza, umemfanyia usaidi wa kutosha kwamba huyu ananisaidia katika klabu yangu. Leo nikwambia mimi haya huyu walometa beki yao hapa. Kacheza mechi ngapi? Kule kwao. Hata nne hazifiki. Kwani mama wamwacha? Hapa make zero. Wao wanamuacha Che Malone. Che Malone kacheza mechi ngapi hapa? Mwanzo kawasaidia baadaye kaona katika sio. Kwa hiyo waangalie kwenye swala la usajili wao. Msimu ujao ni msimu mgumu, msimu ambao timu zote zimekwenda kufanya usajili wa maana sana. Mpinzani wangu mkubwa mimi ni Singida.